Mwezi wa kwanza tarehe 6 nilikuwa nasumbuliwa na moyo. Nilienda hospitali wakaniambia mishipa inaziba, kwa hiyo nilikuwa nashinda kupumua, na walinipa dawa kwa ajili ya kuzibua hiyo mishipa, lakini nilipokuwa nakunywa nilikuwa nazimia, napoteza fahamu. Siku ya kwanza nilipoteza fahamu masaa 8, na kuja kushtuka mamangu analia, nilikuwa nyumbani Songea. Siku ya pili pia nilipokunywa nikapoteza fahamu masaa 7. Nikasema hapana, sitakunywa hizi dawa, niliziacha. Lakini nilipozidi kukaa kule nyumbani Songea, baadaye nikamwambia mama, siwezi kuendelea kukaa huku, narudi tena Mtwara. Niliporudi huku, Mungu amenifanyia maajabu. Siku ya Jumatatu wiki hii nilipoingia chumbani ilikuwa saa 2 hivi, nikasema nianze maombi. Nikasema leo tutasemezana wewe Yesu na mimi, kwa sababu kwenye moyo ndio anakaa Yesu. Kwa nini moyo uteseke? Kwa hiyo niliomba, nilivirigishwa mule ndani, sikuelewa. Nikahisi nimekamatwa na nimeshikwa, kitu kinatolewa. Nimetoka pale saa kama saa 5 hivi, nashtuka, nakaa vizuri, nipo chini, nakuta maumivu hakuna. Kwa hiyo nilikuwa na nikizidi kuumwa mkono kwa ufanye kazi, na kutoka hapa mpaka hapa kulikuwa kuna kovu hapa jeusi, yani weusi kwa nazidi kupanda. Kwa niambia niende Muhimbili, lakini Muhimbili nimeshaenda kwa Yesu. Mimi namshukuru Mungu sana kwa uzima huu, sikutegemea. Lakini nikiwa nimwambia mchungaji, mchungaji yeye ananiambia pepo. Mimi nikamwambia pepo, wewe pepo moyo unaujua unauma. Lakini kweli ni pepo, lakini Yesu ni mwanaume.